Kwa nini watu hawawi kitu kimoja? Lazima nukta hii kwa uadilifu, vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia tuieleze, kwa sababu lengo kubwa wala si kugawa umma. Lengo kubwa ni watu kuwa kitu kimoja. Ndani ya Suratu Fatir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtume kwa niaba ya sisi. Hivi huu ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mawinguni mvua au maji, na kupitia mvua hii ili tutoleshe matunda mbalimbali, matunda yaliyotofautiana rangi zake, ladha yake, aina yake. Yani mvua imetoka mawinguni, fa akhrajna bihi min athamarat mukhtalifun alwanuha, mvua ikaja ikatoa matunda mbalimbali, burtuqalun, machungwa sio kama tufah, sio kama maapple, lakini ndizi si kama miwa. Hivi vitu ambavyo vimetoka ardhini, ukivitizama kwa umakini, viko aina tofauti tofauti na ladha tofauti tofauti. Huwezi ukala nanasi ukasema basi mimi papai sitaki tena, kwa sababu ladha ni moja. Matunda tu yako different mengi sana. Hapa pigia mstari, kuna kitu cha kujifunza. Lakini Allah akaongeza, haijaishia hapo hii tofauti tofauti, wa minal jibali judadun bidhun wa humrun, alafu tena wa gharabibu sud. Hata ukitizama milima, ukitizama majabali, ukiyapasua ndani, kuna baadhi yana mistari mieupe na kuna baadhi yana mistari miekundu. Allah asema wa gharabibu sude, na milima mingine mieusi sana kuliko milima mingine. Ndio maana hata katika madini kuna almas, kuna tanzanite, kuna dhahabu, kuna lulu, kuna marjani, kuna nini, kuna makaa ya mawe. Ina maana hata yale mawe yenyewe pia yana tofauti. Kumbe tofauti haijaanzia pale tu. Lakini akaongeza wa minan nas wadawabi wal an'am, hata ukija mpaka kwa watu, laqad ji'na, hakika sisi tumekuja, min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal abyad wal ahmar, hata sisi wenyewe tumekuja katika shakili mbalimbali, hatufanani. Kuna Waarabu, kuna Wazungu, kuna Wachina. Na katika Suratul Rum yasema wa min ayatihi, katika alama zake Allah. Aya ziko mbili, kuna ayatun mar'iyya wa ayatun maqru'a. Kuna aya za kusomwa na kuna aya zingine za kutizama tu. Ayatun mar'iyatun, unaona azmatillah, ukubwa wa Mungu. Asema min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika alama zake, ishara zake, shahidi zake ni ile ya tofauti ya karati zenu, zile rangi zenu na zile lugha zenu. Hivi sasa kama nitazungumza lugha ya kwetu, mwingine atahitaji tarjama, translator, atakuwa haelewi. Hapa tuko wengi sana, tupo na vimo mbalimbali, lugha mbalimbali. Hii itoshe tu. Ikhtilafu kwanza ni maumbile ambayo Allah ametuumba nayo. Walan tajida lisunnati llahi tahwila ayi tabdila, huwezi kubadilisha wewe system yake Allah. Angalia mkono wangu, maumbile yake ni hivi, ukiupeleka kinyume unauvunja. Maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu ni vitu makhluqatillah, vitu vyake Allah haviwezi vikawa sawa, ameviumba kwa tofauti mbalimbali. Kwa hiyo nukta ya mwanzo kabisa inayosababisha watu kwenda tofauti, Ikhtilafu ni maumbile ya mimi na wewe na wadudu na wanyama, hatufanani. Kuna viumbe bora kuliko malaika. Kwa sababu ikhtilafu ni maumbile ya viumbe, basi pia malaika washawahi kukhtilafiana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, alieleza jambo Rasulullah akasema, alikuwepo mtu zamani, mimman kana qablakum, kabla ya mimi na wewe kuja nyumati zilizopita, kuna mtu mmoja katala 99 nafsa, ashawahi kuua watu 99. Alivyoua watu, mara nyingine ile nafsi ikarudi nyuma, akasema da, wallahi kwa kuuaji huu Mungu pia yupo. Akauliza uliza, hivi hakuna mtu anaweza akanielekeza njia ya kupatana na Mola wangu? Nimetenda dhambi, nimemwaga damu za watu, nimeua watu bila ya hatia. Akajulishwa juu ya mwana wa chuoni, lakini yule mwana wa chuoni amesoma lakini hajameza sana, bado ana elimu ndogo chache. Akamwendea akamwambia, innani qataltu, unaniona mimi nilokuwepo mbele yako nimeua watu 99, fahal lahu min tauba. Nikaamua sasa hivi kujipiga na misala, nikamlilia yeye Allah, hivi naweza nikasamehewa mtu kama mimi? Unajua alimwambiaje? Yani wewe ndo utakuwa kuni zetu wewe. Ushai kumwona mtu aloua kama wewe? Yani nakuhakikishia wewe motoni. Na watu hao tunao, wala haihitaji dalili. Mkononi mwake kuna pepo na moto. Ukimwendea sawa tu anakupeleka peponi saa hizi hizi. Lakini pia vile vile ukimwendea vibaya tu, basi muda huo huo anakupeleka motoni. Watu hao tunao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kupeleka watu motoni, na akiwapa watu moyo angalau. Akaambia, wewe unakwenda motoni. Yule bwana asema la, kwa sababu mimi nakwenda motoni, hii 99 hesabu yake haijakaa vizuri, itabidi na wewe nikushughulikie angalau Mungu apate hesabu imekaa vizuri. Mtume anasema yule bwana akatoa panga lake akamshambulia, fakamala bihi, kupitia yule mtu akakamilisha roho 100, kishaua watu. Hapa kumbe kuna kitu cha kujifunza bwana. Yani fatwa ni mas'ul. Ukiwa hujui usiseme, itakutia matatizoni. Na hakuna aibu kusema hata sijui, wala si aibu. Nani kazaliwa anajua. Akaua watu 100 tu, lakini hajakata tamaa na rehema zake Allah. Akachunguza chunguza mtaani, akaambia ehe, yuko mwanachuoni mtaa wa pili, kasoma kweli kweli, ana hekima na busara, hebu nenda kamuulize fatwa. Akaenda na mapanga yake na maslaha yake, anamwendea shekhe, ambia shekhe, umeiona hii sura hii? Ushai kukutana nayo? Nimeua watu 100. Yule mwanachuoni asema sasa zamu yangu ishafika. Ambia, kwa hiyo unasemaje? Asema fahal lahu min tauba, na kuja kuuliza tu, nikitubu nitasamehewa? Shekhe akacheka asema, ah, shasalimika. Ambia, wewe unatoba wewe, tena wewe unakuwa mtu mzuri wewe, na Mwenyezi Mungu anataka watu kama wewe wanaorejea kwake. Nakwambia hivi, inna Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa amenyosha mikono yake usiku kwa hamu, akisubiri toba ya yule ambaye alifanya balaa zake mchana apate kumsamehe, na mchana ananyosha mikono yake kwa hamu akisubiri toba inatokea wapi? Ya mtu alifanya balaa. Kwa hiyo umeua usiku, umeua mchana, Mwenyezi Mungu anakusubiria. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Lakini sasa nataka nikupe taratibu za toba. Fakhruj min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jarima ila ardhin lam turqab alayhi jarima. Toka katika hii ardhi ambayo umefanya madhambi, hama, fanya hijra Ya kutafuta taa ya Allah. Utafika nchi nyingine utakuta madarueshi wacha Mungu wamejipinda, hebu nenda kajoini na wao, usirudi hapa, nenda kwanza kawe msafi kule. Akampa mkono, ambia mashekhe, kama nyinyi ndio mnafaa bwana, naenda kumlilia Mungu na kuwa mcha Mungu kweli kweli, ambaye hewallah bwana, basi nenda zako. Shekhe akapona. Na watu itakiwa watiwe moyo hivi. Basi akaondoka yule bwana. Mtume anasema wakati anakwenda safari yake, hata hajafika kule, malakul mauti akamshukia, kisha akaitoa roho yake, akafa pale pale. Alivyokufa haraka haraka, malaika wa motoni na manyundo na marungu wamekuja wakisema, lam ya'maluhu khairan qat. Ukisikia mwisho mbaya ndo huu, huyu tunampeleka jahannama sasa hivi, kazi yake kuua watu tu bwana, hana kheri hata kipande, anakwenda motoni. Lakini muda ule ule pale pale wakashuka malaika kutoka peponi wakisema, ukisikia innamal a'malu binniyat, matendo yote huzingatiwa na nia. Huyo moyo wake muqbilan ila Allah, moyo wake huyu ulikuwa unaelekea kwake Allah. Tena huyu tunampeleka pepo, tena pengine pepo ya Firdausi, pepo ya mitume, mja mwema huyu. Malaika wa motoni sema haiwezekani bwana, huyu akwenda peponi, sura nyeusi kama hii, mfano wake. Wa peponi asema huyu ndo wa peponi, mwacheni akapate supu zake. Napopatafuta Mtume akatusimulia asema fakhtalafat, chukua hilo neno hili, ay fakhtasamat malaikatu rahma wa malaikatu adhab. Pigia mfano hapa, malaika hawamwasi Mungu jamanini. Malaika yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun. Malaika tasbihu indahum katanafusu indana Allah. Malaika hawana pancha kama mimi na wewe. Nisikilizeni vizuri. Wewe ni ustadhi, mara umezini, Mungu akusamehe sana akustiri. Wewe ni ustadhi, mara umedokoa sadaka za msikiti, una udhaifu mwingi. Hawa malaika wako level imani zao kwanza hazishuki, ziko level imani zao. Lakini malaika kwa sababu ikhtilafu ni maumbile, wakakhtilafiana, malaika wakapishana. Ikiwa malaika wamepishana, mimi na wewe ni nani mpaka tusipishane? Lazima hili jambo kila mmoja likae kichwani kwamba ikhtilafu ni maumbile tuloumbwa nayo. Sasa ikhtilafu kama ni maumbile, ina haja ya kutukanana jamanini? Sasa na Abubakar anasema lau sakata aljahil lama ikhtalafa an-nas, mjinga angekubali kukaa kimya, watu wasingekuwa wanazozana kugombana. Tena mimi mara nyingi nasema ikhtilafu ziko huko Saudia, miji ya kielimu, Masri. Hapa kwetu mara nyingi kuna mazogo, kuna fujo hapa. Lakini hizi ikhtilafu leo nitakueleza, wanawazuoni wengi wamepitisha hizi ikhtilafu hizi. Naam, malaika waliikhtilafiana, usitake kujua kisha ikaenda vipi. Kwa kifupi tu, alikuja malaika mwingine ni Jibril kuja kuamua kesi hii. Nitakuja kueleza siku nyingine ilikuwaje huyu bwana, lakini walishinda katika ikhtilafu ile. Malaika wa peponi mpaka hivi sasa anakunywa supu zake yule bwana. Lakini si malaika, wallahi, mpaka mitume waliikhtilafiana. Tena wale mitume waliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Mtizame Nabii Allahi Musa alayhi salam, mtizame Nabii Allahi Harun alayhi, mtu na kaka yake bwana, wametoka tumbo moja, mama mmoja, mji mmoja, wale ikhtilafiana kwa sababu watu tuna tofauti. Ukitizama katika hadithi za uumbaji anasema qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardh. Mzee Adam hakuumbwa na udongo wa aina moja, ilikuwa tin tini lazima hivi, aina stage stage mbalimbali za udongo. Hizi zimesababisha sisi tukaja tukiwa tofauti tofauti. Haya ndio mambo ya Mungu. Na ikhtilafu usione kwamba haina faida, ina faida kubwa sana. Nenda kule kwetu Tanga kule. Tanga ilikuwa chuo ni kimoja tu, lakini ilivyoanza mipasuko na ikhtilafu, mashekhe waligawana.
Ile ikhtilafu ilisababisha Tanga kukaa kuna wanazuoni wengi kweli kweli, so kila mmoja ataka kuonesha wanafunzi wake ni hodari. Kwa hiyo ule mpasuko mara nyingine ni rehma ya Mungu hii ikhtilafu. Nabii Allahi Musa aliumbwa, alikuwa mkali mkali, kisha anaamua mambo kwa jazba jazba na kwa haraka, lakini Nabii Allahi Harun alikuwa mpole na mwenye kuamua mambo kwa taratibu na busara. Siku hizo Nabii Allahi Musa anakuja amekasirika, akamkunja ndevu zake ndugu yake Nabii Allahi Harun, akimkemea, ya Harun, ma manaka idh raaitahum dhallu. Bani Israili wanafanya vitu kama hivi, wanaabudia ndama, wewe umekaa unawaona tu hapa. Harun, huruma zako zimepita. Ambia Musa, nilikuwa nasubiri uje tuamue. Uniambia nikusubiri, akishika amri ya ndugu yake, na nilikuwa naogopa kuwagawa hawa Bani Israili, nikawa nakusubiri. Ambia hapa kuna cha kusubiri, watu washaanza kuharibu dini hapa, au uko pamoja nao? Angalia hawa umehtilafiana, manabii wawili. Utasema kwa sababu ni mtu na kaka yake, wacha nikupe mtu na baba yake kabisa, mitume Nabii Allah Suleiman na Nabii Allah Daudi walikhtilafiana hata katika kuamua mambo. Visa vingi, lakini kimoja tu. Siku hizo Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Daudi, wanawake wawili wanagombania mtoto, kila mmoja, huyu mtoto ni wa kwangu, huyu mtoto ni wa kwangu. Wakaingia katika hukumu zake Nabii Allah Daudi. Hebu jielezeni. Mwanamke mdogo hawezi kujieleza, yeye analia tu, mtoto wangu, mtoto wangu. Huyu mkubwa akajipanga na ni dhalima, hana mtoto, muongo tu. Asema huyu wa kwangu nimemzaa juzi mpaka hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa. Nabii wa Mungu akamuelewa yule mtu mzima kujitetea, hujjatu qat'iyya, ambia we mdogo huna mtoto, ndio maana huna hata cha kusema, chukua we, haya basi yashakwisha, nendeni zenuni, wengine waje. Wanaondoka mlangoni, wanakutana na Nabii Allah Suleiman. Anawaambia, vipi mzee, kaamua vipi? Mdogo analia, mtoto wangu nishanyang'anywa mie, nitaenda kulia nini, kulea nini jamani? Asema hebu turudini kwa mzee. Akamwambia mzee wake kwa adabu ya ikhtilaf, akamwambia mzee, hukumu ulioifanya iko sawa kabisa, wala haina makosa ndani yake. Angalia adabu, iko vizuri kabisa, lakini huyu mtoto ni wa wote, si wa mmoja. Haya, wa wote vipi? Ambia wape, isipokuwa we mkubwa shika miguu ya huyu mtoto, na we mdogo shika mikono yake, alafu mimi nipe panga nimkate kati kati, we utapata miguu, we utapata kichwa. Nabii Daudi katoa macho, yamekuwa haya, ambia wote ni wao, si kila mmoja asema mwanae. Mnasemaje kuhusiana na hukumu hiyo? Yule mwanamke mkubwa asema afadhali heri nusu shari kuliko shari kamili, mimi nikatie kipande changu nikazike. Yule binti mdogo akasema kama ndio hivyo, mpeni yeye huyo mtoto, mimi basi sitaki auliwe huyo mtoto. Nabii Suleiman asema sasa huyu ndo mwenye mtoto, ajuaye uchungu wa mama, ajuaye uchungu wa mtoto ni mama, huyu ana uchungu. Ama huyu mkubwa muhuni mmoja tu huyu, ana dhulma tu huyu. Allah asema fafahamnaha Suleiman, tulimfahamisha pale Nabii Allah Suleiman, lakini wote tumewapa hukman wa ilma, hakuna jahil, wote tumewapa hekima, tumewapa busara pamoja na elimu, na akatoa hukumu iliyokuwa sawa. Hapa ni kuonesha tu kwamba wale ikhtilafiana. Nisiendelee huko, lakini pia nitaka nikuoneshe hata sahaba wa Mtume Muhammad wali ikhtilafiana. Sahabaze Mtume yuko hai, hajafa. Nikisema sahaba wako mbea mbili, kuna muhajirina na ansar. Ndani yake kuna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhum, wamo. Mtume hajafa. Siku hizo katika Ghazwat Ahzab, Mtume alitoa tangazo akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha. Kila alomwamini Mungu na siku ya mwisho na mtume wake Allah, fala yusallianna, taukid, nasema kama kiongozi wenu, Asithubutu kusali sala hii ya al-asr, nendeni mkasali Bani Quraidha, dharfia pale pale. Kifika miji ya Bani Quraidha ndo nimetoa agizo, twaa ya Mtume ni kitu muhimu sana, nendeni huko sahaba zangu. Angalieni Waislamu jamanini. Sahaba wakachukua mizigo yao wanaondoka, jamani, shasema tukasalie kule. Wanajitahidi, wanakazana, hawajafika Bani Quraidha, wakati wa asri umefika. Zikaja tawili, mmoja asema jamani, haya simameni. Haya, unatusimamishia nini sisi? Ambia tuadhini tusali, wakati wa asri ushafika, muda huu. Mwingine akasema, shehe wangu, ukisikia udarueshi ndo huo. Wewe si tumeambiwa tukasalie kule Bani Quraidha, hujamuona Mtume alivyokazania jambo kama hili? Ambia nimemsikia, nilikuwepo, hata nilikuwa sijalala. Lakini shekhe, wakati wa sala. Kwa hiyo Mtume ilikuwa ni msisitizo tu, ni mkazo tu. Hata angekuwa na sisi asingesema tutembee tu, swala inapita bwana. Asema hapana, tusiswalini jamani, tukasalieni kule. Lakini wengine sema hapana jamani, lakini kweli sala ishafika, mimi naona tusalini. Ilikuwa msisitizo. Sasa kinachotokea unajua ni kipi? Sisi Waislamu lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruja minha illa bidalil. Lishike hilo. Haturuhusiwi sisi kuingia kuyazungumzia masala yoyote, huruhusiwi kusema mpaka uwe na dalili, na huruhusiwi pia kukataa mambo. Usiyakatae hivi hivi Muislamu tu kwa kifua chako, uwe na hoja inayokutoa pale. Mr. Kidufu, Mr. Kihitma, vizuri, lakini uwe pia na dalili. Mimi nataka khitma, mimi nataka hiki, pia uwe na dalili. Mmoja ambia hati burhanaka, wewe unasema tusalie hapa, lete dalili. Si tulichokisikia kwa Mtume, asema tuenzetu Bani Quraidha. Mmoja akasema sikilizeni dalili zangu sasa. Ingekuwa sala nyingine jamanini, lakini sala la asri ni sala nzito. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Sala hii ya kati na kati, malaika hapa wanabadilishana shifti. Lakini mbali ya yote, Mtume kasema man salla albardain dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili, alfajr na alasr, pepo ni mali yake. Lakini si hivi, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah ametangaza ndani ya Qur'ani, jamani, sala ina muda maalum, sio kujipangia. Hatukimbilie nini huko Bani Quraidha kufanya nini? Kwanza faradhi itupite. Sasa mimi nasema kwa hoja hizi, siendi popote, wacheni nisali. Nikishamaliza kusali, twendeni zetuni safari. Haya, na wewe mwingine anasema sawa Sheikh, lakini Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume hasemi tu kwamba kisha asema, inakuwa ni wahi kutoka mbinguni. Sasa mnajuaje kama wahi ulishuka? Mnajuaje? Mnaijua dhambi ya kuiasi wahi? Sasa mimi sikuambii la asri, hata iwe magharibi siendi ng'o mpaka ni yani, hata ingie magharibi sisali mpaka nifike wapi? Bani Quraidha. Hapo mtume hajafa. Ilikuwa miaka mingapi mpaka leo? Leo itakuwa mangapi? Hebu semeni wenyewe. Hajafa, yupo. Kwa hakika baadhi wakasali, lakini baadhi hawakusali, wakaenda kusalia Bani Quraidha. Waliporudi kwa mtume asema leo kivumbi njiani humo. Kila mmoja anza kujitetea. Umesema sala juu, asema sala juu ya wakati wake. Jamaa ameswali wakati ushaisha. Lakini mtume alisema tusalie wapi? Bani Quraidha. Wameswali njiani. Lakini wanawachuoni wanasema kwanza mtume kwa sababu anajua ikhtilafu ni maumbile, lam ya'naf haulai wala ulaika, hajawakemea hawa, hajawasapoti hawa, kwa sababu wote wamepatia. Sasa kitu cha kufanya hapo ambacho ndo kinaleta tabu leo, wanasema wanawachuoni walivyoichukua hadithi hii ile kuinakish, kuiweka mezani, kuichakachua na kuifanyia mjadala, wakasema hadithi hii ndo sababu za ikhtilafu dunia nzima, kwamba hadithi hii imebeba mambo mawili.
Ina batinul amr wa dhahirul amr, au lugha nzuri ina madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya, ina mwili wa ndani na ina mwili wa nje. Mwingine akiona, na hadithi hizi ni nyingi sana, akiona mtume kazungumza jambo, mwingine atachukua ile jengo la nje tu, kashasema hivi basi khalas. Lakini mwingine ataangalia ile maana ya ndani, jauhari ataingia, na yule anaichakachua kuingia ndani ndo hodari zaidi. Sasa watu wa balagha sema alkalamu ala hakikatihi, maneno mwanzo yanachukuliwa ule uhakika wake. Likisemwa neno moja kwa moja unachukulia uhakika, likiwa haliingia akilini ndo nalitafsiri kiaina aina kimajazi lile neno. Mfano, tumeelezwa zakatul fitri, utatoa pishi ya shairi, mtama, tende. Imamu Abu Hanifa yeye mwenyewe akasema unaweza ukatoa mpaka pesa, ukatoa hela katika mambo ya zakatul fitri. Wengi walisema hakuna kitu kama hicho. Sunna za Bwana Mtume bwana ni kauliyan, amaliyan wa tikrariyan, ni kile alichokisema au alichokitenda au sahaba wamefanya hajakataza. Haya mambo ya pesa hatujawahi kuyaona haya, lakini Imamu Abu Hanifa aliingia ndani kuitizama ile hadithi kwamba Mtume kakusudia nini. Mtume kakusudia furaha ile siku ya Eid al-Fitr. Sasa kama ni furaha, basi mara nyingine ukimpa mtu pesa anapata furaha zaidi kuliko ukampa mchele peke yake. Akasema unaweza ukatoa pesa vile vile, yani ndo maana yake. Kwa hiyo mwingine ataingia ndani, mwingine ataingia nje, na hili limetokea kwa salafu salihi wengi, na kila mmoja ana fahamu yake, na huwezi kumlazimisha mtu fahamu yake ikawa ni sawa na fahamu yako. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni maumbile. Jambo la pili, ikija hadithi, mwingine ataangalia undani, mwingine ataangalia nje. Nikupe sababu ya tatu afu tukomee hapo kwa leo. Wiki ijayo tutaendeleza insha Allah. Sababu ya tatu inayosababisha mambo ya ikhtilaf kidogo ni ikhtilafu lughawi. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri na upana sana. Ndani ya Qur'ani katika aya 6660 na kitu, aya zina makundi mawili. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubut na dhanniyu thubut. Kuna aya zinaitwa qat'iyatu thubut. Qat'iyatu thubuti au qat'iyatu dalala ni aya chache ndani ya Qur'an, yale maneno yake yalivyo hayana mwingiliano, yani ndio yashahukumu. Ni aya chache ndani ya Qur'ani, na hizi tumekubaliana, hizi zinaitwa qat'iyatu thubuti. Mfano aya inasema hivi: wa iqami sala wa itai zaka kutiba alaikum siyam. Hii aya hii ishajulikana tu basi, hakuna mtu atakayesema saumu hakuna, zaka hakuna. Hizi zinaitwa qat'iyatu thubuti, hizi hazina mdahalo ndani yake. Lakini aya zinazoitwa dhanniyatu thubuti ndo hizo mutashabiha wa ukhar mutashabiha. Kuna muhkamatun ndo qat'iyatu thubuti na dhanniyatu ndo mutashabihatu. Hizi mutashabihat kwanza ni aya nyingi sana ndani ya Qur'an, halafu hizi ni aya za sifa na mara nyingi zinajirudia rudia, ndo mathani, ukiacha mathani ya Suratul Fatiha. Aya hizi ukizitizama maneno yake yanafanana fanana, yanarudiana rudiana. Mfano mathalan, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ili neno maula, tunavyosema maulana, maulana lina tafsiri karibia maneno 9 ndani yake. Maula asili yake ni sayyid, bosi yule anaitwa maula. Lakini maula mlezi pia Allah anaitwa maula, lakini pia mtumwa aliokuwa huru anaitwa maula. Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah. Neno moja tu, maneno mengi mengi mengi. Lakini pia kuna neno ainun, ainun si jicho bana. Lakini pia mto, fi ainin jaria, huku alam naj'al lahu ainain taghrubu fi ainin, yani neno moja. Kuna neno linaitwa lamasa, hilo hilo lamasa ukitaka unalifanya jimai, ukitaka unalifanya kuligusa. La yamassuhu illa almu'min. Safu mengi ukiisoma unakuta pembeni imeandikwa la yamassuhu illa almutahharun. Huu bwana haugusi isipokuwa na hatua safi.
Kule kwenye vitabu vyetu vya fikhi kunasema lamsul mar'atul ajnabiyya, katika vyenye kubatilisha udhu kumgusa mwanamke kando. Ukimshika hivi lamasa, labda sinnan au sha'ran au zufran, labda mgusani jino kwa jino au nywele au kucha, lakini ukimgusa kwa maana hii basi udhu huna. Na kumgusa vipi? Kwa sababu tumeona la yamassuhu illa almutahharu. Kwa hiyo masaha tumesema ni kugusa hivi, lakini wengine wasema haina neno. Lamasa bwana sio kugusa, lamasa ni kujimai. Angalia lugha hiyo, kujimai, kufanya tendo la ndoa ndo lamasa. Kwa sababu Saida Maryam alisema kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya, huyo mtoto nampataje? Sijaguswa hata na mwanaume. Kama kugusa ndo hivi, mtu ashike mimba itakuwa shughuli. Kwa hiyo wengine wamepatia pale lamasa sio hivyo. Ikhtilafu lughawi, ulama usuli yasema kuna neno mushtarakatun baina maanayaini min maaniha. Unaweza ukakuta neno moja lina maana nyingi nyingi kabisa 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 kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikhtilafu tutataja sababu 8 za ikhtilafu, lakini hizi za leo tutaishia hizi hizi. Ya mwanzo shika hapo hapo, ikhtilafu ni maumbile. Mwalimu ni mmoja, uelewa hauwezi ukawa sawa sawa. Mtizame Abdallah bin Mas'ud, mtizame Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Mwalimu wao ni mmoja, Mtume sallallahu, lakini wallahi walitofautiana mpaka zile fikhi zao. Abdallah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wakati anaeleza ukichukua udhu itakiwa maji yaingie huko ndani, wakati Abdallah bin Umar anaosha hivi tu. Abdallah bin Mas'ud akiwa Abdallah bin Abbas sorry, akitoa fatwa kwamba hao watoto ni maua yetu, akiwabeba watoto, huku Abdallah bin Umar akitoa fatwa haya madenda ya watoto ni najisi. Mwalimu wao ni mmoja, Mtume, lakini bado walitofautiana zile fikhi zao. Kwa hiyo ikhtilafu la mwanzo maumbile, jamanini, ndio tulivyoumbwa. Jambo la pili, hadithi ikija mwingine ataangalia nje, mwingine ataangalia ndani. Lakini jambo la tatu, ikhtilafu lughawi, lugha yenyewe tu ilivyo. Yani lugha ya Kiarabu mfano wake iko hivi, naandika namba 9 nikiwa huku kwangu inasomeka 9, lakini wewe ukipita upande wa pili inasomeka 6. Umeona sasa? Haya ndio maumbile yaliyokuwepo. Wito wangu kuweka nukta ya leo, wito wangu kuweka nukta ya leo, tunasema hivi, nakhtalif ala alfuru la ala aljuzur. Hata hizi ikhtilafu kuna pahala haziruhusiwi. Sisi tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo, sio katika mashina. Tunatofautiana vitu vidogo vidogo. Sasa sisi tuna masala muhimu zaidi ya milioni 1, ili lichukue hili, na ndio nukta ya leo ya hutuba ya leo. Naenda kifupi kwa sababu wiki ijayo pia tuna kipindi inshallah. Tunayo masala karibia milioni 1 ambayo haya masala haya wote tumekubaliana, uwe answari, uwe salafu, uwe tarika, uwe sunna, wote tumekubaliana haya mambo haya, na ni mambo muhimu sana. Tunayo masala milioni karibia 1 ambayo haya masala tunakubaliana kwayo. Wanawachuoni wanasema tukiamua sote kushirikiana juu ya haya masala ili yasimame kwa hali ya juu, tuyashughulikie haya tu, maana masala yenyewe kusoma Qur'ani vizuri, watu kuswali vizuri, watu kufanya ibada vizuri, watu kuimarisha misikiti vizuri, watu kutawadha vizuri. Haya masala wote tunakubaliana, wala hatutofautiani katika masala haya. Tukiamua kutoa ushirikiano sisi, wanasema mpaka kiyama hatuwezi kuyaweka sawa sawa. Na ni masala muhimu sana, ni masala muhimu sana, hatuwezi kuyasimamisha kisawasawa. Sasa mimi nauliza swali moja tu, ikiwa haya masala milioni 1 yenyewe bado yanatushinda na tunakubaliana, kwa nini tusidili nayo tukaacha machache ambayo hatui sawa? Sasa kauli ya wanachuoni si ya kwangu, inasema yale tunaokubaliana nayo tusaidiane, na yale ambayo hatukubaliani nayo tusameane, kwa sababu mtu hawezi kabisa kabisa. Kinachotokea ndio ile kukufurishana, ndio makosa yenyewe yaliyokuwepo. Lakini kwa kumaliza maneno yangu ya mwisho, na haya ni ya mwisho kabisa, maana kila nikisema na unasimalizi ya mwisho, wema waliopita tuchukue mifano kutoka kwao.
Ilikuwa mmoja sunnati Muhammadiya, mwingine mtu wa tarika, walikuwa ni ndugu. Basi yule mtu wa tarika anamfuata Ansari, anambia sasa, bwana, haya twende pale Tazara, pale kuna jihad, kuna kital pale, twende tukaitetee dini ya Mungu, tumekereketwa. Anatoka shekhe wa Kiansari, anatoka na shekhe wa Kitarika, wema waliopita rahimahullah. Wakishaenda zao, wakifika pale kuna njia panda. Basi yule shekhe wa Kitarika anamwambia shekhe wa Kiansari, sasa shekhe, sikiliza, mtaa huu bwana kuna khitma, mtaa huu kuna maulidi, na mimi nimealikwa, sasa twende, afu tukishamaliza zetu maulidi pale tunaenda zetu kule. Angalia hekima zao. Basi yule mwingine kwa sababu hakubaliani na jambo hili, ambia afwan, nipe udhuru, we nenda maulidini, tena nipelekee na salamu zangu. Mungu akujalie mmalize salama. Ukishamaliza utanikuta pale njia panda na kusubiri uchukue panga lako, twende tukuhami Uislamu. Mashekhe hao wameenda wapi hivi sasa? Na mara nyingine tunapeana heshima. Shekhe haya mambo ya maulidi si yake, anaalikwa kwa heshima yake, tunajua si minhaji yake. So ukweli wa mambo, kuna watu huwapati ibada ya Ijumaa, hata mazikoni huwapati, lakini unawapata maulidini, wako kule, watakiwa wale dawa kule. Sasa anachukuliwa mwanachuoni ambao si mambo yake haya, lakini ni mfasaha kusema. Tumemwalika, tumpe nafasi na maiki azungumze na Waislamu, azungumze na vijana ambao hawaingii msikitini wala mazikoni, lakini walivyoona dufu zinapigwa, watu wanatamayul, naye kaenda, basi akazungumze nao. Baada ya kufikisha ile dawa tulomuitia, pale pale anaanza kutushambulia. Hii si hekima wala busara. Juzi nilitoka hadhara moja ya maulidi, shekhe mmoja akasimama akaanza kuelezea. Katika kuelezea kwake akaanza kuradi maneno makali na kushambulia kweli kweli. Mmoja shekhe wa Kitalika akasema, shekhe hajafanya fair, angeongea kwa busara kidogo, kwa sababu pale chini wako maansari na masalafu tumewaalika, angalau angeongea kwa busara. Sasa kaavunja moyo kweli, wameondoka wameroa taratibu, wanyonge kweli kweli, make walishambuliwa kweli kweli. Nikamwambia nendeni mkaape pole. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatofautiana vitu vidogo vidogo, havisababishi tusisalimiane kwa pamoja. Maudhui ya leo ndio hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.